Naitwa Joseph Wededa James, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Chato Kusini, jimbo hili la Mheshimiwa mbunge Bwana Paschal Lucas Lutandula. Yeye akiwa anapita kipindi cha kampeni aliwaahidi wananchi kuwa endapo tu watamchagua kuwa mbunge wa jimbo hili, jimbo jipya kabisa, jimbo la Chato Kusini, ataenda kuboresha miundombinu ya mabarabara. Ni kweli wananchi wetu wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Miundombinu ya barabara ilikuwa mibovu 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 kweli. Miundombinu hii ya barabara ilikuwa imekamata uchumi wa jimbo letu la Chato Kusini. Hakukuwa na shughuli ungeweza kuzifanya za usafirishaji kwa sababu miundombinu yetu ilikuwa mibovu. Wapo wakulima walikuwa wanaivisha mazao yao mashambani, lakini kwa sababu ya miundombinu mibovu wanashindwa kusafirisha mazao kwenda kufika masokoni. Kwa hiyo sasa kupitia yeye kutufungulia hizi njia, sasa tunaamini uchumi utaenda kuimarika. Tunashukuru kwamba zoezi hili wananchi wamelipokea kwa dhati, kwa moyo safi kabisa, kwani ziko shuhuda mbalimbali, wananchi wao wamebomoa nyumba zao wenyewe ili kupisha miundombinu hii ya barabara iweze kutengenezeka. Kwa hiyo ninawashukuru wananchi, lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa moyo huu wa kujitolea. Mimi niko hapa kuwasilisha ofisi ya mbunge ambayo sasa kwenye shughuli hizi za kuboresha miundombinu tunazo awamu nyingi. Tuna gari hii hapa skaveta ambayo mnaiona ni gari ambayo inatuondolea visiki, inatuondolea mawe, lakini vikwazo vya aina yoyote ile. Ikishamaliza then tunakuwa na wembe ambayo inapita kutuwekea tuta letu katikati. Inatuwekea tuta, lakini baadaye tena tunakuwa na boza ya maji na lola ya kushindilia ili kuhakikisha hii miundombinu inakaa vizuri. Kwa hiyo tuna awamu kama hizo. Tunayo hii skaveta, lakini tuna wembe itapita nyuma yetu, tuna boza ya maji itapita na baadaye rola itapita kushindilia. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumetiwa moyo sana na idara mbalimbali wakiwemo watu wa TANESCO, watu wa maji ambao wote kwa pamoja wamekubali kushiriki pamoja nasi. Sote tunafahamu tunakopita huku kuna miundombinu ya umeme, lakini kuna miundombinu ya maji ambayo yote imepita kwenye hii miundombinu ya barabara. Kwa hiyo pale ambapo panakutana na changamoto ya umeme, watu wa TANESCO wapo kwa ajili ya kufanya repair, lakini kwenye changamoto ya maji watu wa maji pia wapo kwa ajili ya kufanya repair. Kwa hiyo ninashukuru kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Wapo mameneja wa TARURA ambao wako tuko nao kwenye timu yetu hii ya mabarabara. Sote ni katika kuona namna gani tunaboresha miundombinu ya jimbo letu. Programu hii ya kutengeneza miundombinu ya mabarabara kama maelekezo ya mbunge yalivyo, vifaa hivi alinunua kwa ajili ya jimbo zima, jimbo la Chato Kusini, jimbo ambalo lina jumla ya kata 9, vijiji 48. Kwa hiyo hii session yetu leo ina wiki mbili. Tulishaanza kwenye kijiji cha Izumangabo, tukamaliza kijiji cha Izumangabo. Leo tumefika kwenye kijiji kingine cha Bwanga, tunaendelea kuboresha miundombinu. Tutahakikisha tunagusa kila kijiji cha jimbo letu la Chato Kusini mpaka kuhakikisha tunakamilisha vijiji vyote 48. Asanteni sana, niwaombe wananchi huko ambako hatujafika waendelee kujipanga kwa ajili ya kuipokea hii miundombinu, waboreshe maeneo yao, kama kuna sehemu ya kurekebisha wakae tayari. Mbunge alishafika, mbunge yuko kazini kuhakikisha anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ahadi ambazo yeye aliahidi kuwa ataenda kuzitekeleza kwa wananchi wake. Niwashukuruni sana wananchi, niwashukuruni sana ndugu waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa mkitutembelea kuona hili zoezi linaendaje, lakini nimshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge ambaye yeye ametoa fedha nyingi kufanikisha hili, lakini ameendelea kutufuatilia na kutufuatilia licha ya kwamba yuko Dodoma, kila siku anafuatilia kuona hizi shughuli zinaendaje na kwa namna gani zinafanyika kwa ufasihi. Yote hii ni kuonyesha ni kwa namna gani anawapenda wananchi wake, ni kwa namna gani kweli anatekeleza ahadi ambazo aliziahidi.